Tanzania. Baada ya kueleza maelezo haya, hamtabakiwa tena na shaka kwamba ni kina nani ambao walihusika katika kuchoma ofisi za Chadema Arusha na vile vile kurusha mawe na kufanya fujo Moshi, wilaya ya Hai, katika msafara wa Tundu Lissu akiwa anatafuta wadhamini kwa ajili ya kugombea urais wa Tanzania. Ndugu zangu, mara nyingi uhalifu unakuwa na signature. Uhalifu una signature. Na maana gani kusema hivi? Hata katika forensic science, katika matukio mbalimbali ya kihalifu, hata kama ni tukio lililokuwa na nia moja, labda tuseme kwa kuiba benki, au tukio la nia moja la kutaka kuua au la kuua mtu, wapelelezi wanavyofika kwenye benki wakakuta imevunjwa, matukio na mambo fulani fulani yanaweza kayajulisha kama hilo tukio limefanywa la kwanza au lilifanywa na mtu mwingine na mtu ambaye huko nyuma alishavunja benki nyingine mahali fulani. Kila mhalifu ana signature, ni kama fingerprints, kwa sababu anafanya uhalifu wake kwa namna fulani. Ndivyo hivyo ilivyo kwa tukio la jana. Nilipoona tukio la kuchoma moto majengo, nilipoona tukio la kurusha mawe, nikaona vijana wanavyozungumza talk point zao, wale waliokuwa wametumwa pale, nikaona baadhi ambao ni wale wale ambao walihusika kama miezi mitano au mwaka hivi uliopita kwenda kuvuruga mkutano wa mwenyekiti Mbowe wa mbunge wa Hai. Nilivyoona vile nikajua muhusika ni nani, lakini hata hivyo nikataka kufanya uchunguzi. Nikajaribu kutafuta msaada wa kuwapata baadhi ya wale vijana, na baada ya kupata baadhi, mmoja wao akanipa maelezo kwa kina kidogo. Usiniulize nimetumia mbinu gani, na akanipatia hata namba ya ndugu ambaye ni mhusika mkubwa wa matukio hayo, DC wa wilaya ya Hai, ndugu Sabaya. Sikuishia hapo, na kama ili muweze kufahamu vizuri, huyu kijana nammalizia kwa jina moja tu ambaye anaitwa Mushi, na ili muelewe vizuri kwamba, na ili nielewe vizuri kwamba anachonieleza nakijua, nikamwambia nipe namba ya Sabaya ya WhatsApp. Akanipa namba 255 758 707 171 au 255 758 707 171. Nika verify na kujua kwamba ni namba ya Sabaya. Nikapiga nimuulize amehusika vipi, akanijibu kama amerukwa na akili. Baada ya kuonyesha nia yangu dhati kwake kwamba sichezewi, anaanza kuandika text na kumtajataja Mungu. Ndugu zangu, ni hivi, Sabaya ndiye muhusika wa haya mambo ya kihuni yaliyotokea Moshi na Arusha. Na Sabaya kwa matendo yake na vijana wengine wanaofanana na yeye ndio wanaofanya hata Rais Magufuli anaonekana muhuni. Ni kwa vile tu yeye mwenyewe hafahamu. Na hata misukosuko, kulalamikiwa, kutukanwa kitaifa na kimataifa alikofanyiwa Rais John Pombe Magufuli, kiwango kikubwa kinatokana na wahuni kama Makonda, Sabaya na wengineo ambao walikuwa wanafanya mambo wakidhani wanamsaidia, kumbe wanamchafua. Huwezi kuwa gaidi, kuchoma nyumba moto, kupiga mawe na kutishia maisha ya watu.
Ukadhani unamsaidia rais wa nchi. Rais wa nchi ni taasisi ambayo inatakiwa iwe kama ya kuhani. You can't do those things na ukafikiri unamsaidia rais, badala yake unamchafua. Na kwa hiyo tabia za mabafuni kama hawa zinatakiwa ziletwe to an end. Bahati mbaya sana wanatumia taasisi walizopewa kuziongoza au sehemu na idara walizopewa kuziongoza, kwa maana hii ya huyu kijana wilaya ya Hai, kutumia instrument za serikali kama vile polisi na kadhalika kufanya uhuni huu. Nimeshapata baadhi ya askari ambao watanisaidia kujua kinachoendelea zaidi, na vile vile nikishafahamu kwa undani kumwadhibu vibaya kwa kiasi ambacho Tanzania haitakaisahau. Lakini vile vile ili asije akasema kwamba ameonewa. Kuna baadhi ya mambo siwezi kuyaeleza sasa. Kuna baadhi ya mambo ushahidi siwezi kudisclose, ila nitangaze wazi, nataka ushahidi wa kutosha zaidi. Wale vijana wote ambao mlitumika, sitawataja popote wala sitawagusia. Nimekusudia kutumia ikiwezekana dola 200,000, dola 250,000, 250,000, dola 250,000, na ikiwezekana hata zaidi, kusaidia kuzawadia wale wote watakaoniletea taarifa za kipumbavu, za mambo ya kipumbavu yaliyofanywa na yanayofanywa na huyu kijana, ili akomeshwe once and for all. Na vile vile nitatumia fedha nyingine zaidi, dola 250,000 nyingine, kushirikiana na polisi yeyote atakaoniwezesha kugundua kinachoendelea katika wilaya ya Hai na wilaya zingine zozote zile, na you will be greatly rewarded. Na baada ya hapo kusaidia kuleta katika hitimisho tabia hii ya kijinga ya huyu kijana. Niseme tu hivyo, tabia hii ya kijinga. Na hapa I'm not bluffing, sisemi utani, hutatajwa popote, ila nataka verified evidence. Nitakuuliza baadhi ya mambo, nitakuuliza baadhi ya mambo, nitakuuliza baadhi ya documents, picha. Kama wewe ni polisi, nitataka nijue una renki gani, nitataka nijue picha yako, nataka nijue kitambulisho and so forth, ili nihakikishe kwamba ushahidi unaopata ni wa halali na you will be rewarded, utazawadiwa kwa kiwango kikubwa. Na hata wale vijana waliohusika katika kufanya matukio, mnapewa sijui 5,000 elfu ngapi, utazawadiwa kiasi cha kutisha. Nimetenga dola 250,000 kwa ajili ya vijana wale wanaohangaishwa na nyingine 250,000 kwa ajili ya polisi katika wilaya yoyote wanaohangaishwa na muhuni yoyote yule kufanya uhalifu, particularly katika wilaya ya Hai na huyu muhuni Sabaya. Namba yangu naiweka hapa. Wewe kama una ushahidi wowote, sina muda mara nyingi sana, ukinipigia simu huwezi kunipata, lakini tuma message niambie kama unataka kuongea au kama una video tuma, lakini nitakutafuta. Nikiona ile yenye mashiko nitakutafuta nikuambie vitu ambavyo navihitaji zaidi vya kuthibitisha wewe ni nani na unachonieleza ni sahihi. Sitakutambulisha kwa yoyote yule mahali popote, wala usiwe na shaka hiyo, ila nikishathibitisha ushahidi wako ni sahihi, utazawadiwa vibaya na kiasi cha kutisha. Ni bora kutumia fedha zangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nalinda haki na kutokomeza washenzi wa aina hii. Narudia tena, natumia dola 250,000 kwa ajili ya vijana wote wale ambao wanahangaishwa na wahuni, particularly huyu kijana wa Hai Sabaya, na polisi ambao wanatumiwa na wahuni, particularly katika wilaya ya Hai. Kubali kutajirika, you will be awarded up to 100,000, 100 million Tanzania shillings immediately, bila swali kuulizwa, kama ushahidi wako utasaidia kukomesha tabia hizi. Nitaweka namba kwenye heading, Na vile vile namba yangu nitaiweka kwenye maelezo ya, I mean, kwenye clip kwenye sticker kwa video hii. Namba yangu ni 205, unaweka kwanza 1, no positive, au unaweza kuweka positive, it doesn't matter. Namba yangu ya WhatsApp ni 1 205 895 2015. Namba yangu ni 1 205 895 2015. Narudia tena 1 205 895 2015. Nitumie ujumbe wa WhatsApp, jumuisha ushahidi wako, nitakutafuta kama una mashiko kwa habari zaidi na utazawadiwa. Nataka wale vijana waliotumiwa, nimepewa 5,000, mimi nitawapa milioni 10. Umepewa sijui 50,000, mimi nitakupa zawadi ya kutosha iwapo utaniwezesha kupata ushahidi wa kutosha na uweka kwanza, unakaa unaonekana na kila mtu, ili huyu bwana mdogo mshenzi akishughulikiwa once and for all, wajue kwamba hakuonewa. Na ninavyosema akishughulikiwa, najua kwamba hao hao polisi ambao anawatumia kwa sababu wana maisha ya tabu kufanya vurugu, hao hao ndio nitakaowatumia kumshughulikia, au hao hao ndio nitakao. Anyway, I don't have to disclose much. And secondly, nasema kwa jina la Yesu Kristo, nina uchungu na kuona watu wakionewa. Sina uchungu na Chadema, sina uchungu na ACT Wazalendo, sina uchungu na chama fulani, na uchungu na haki. Ingalikuwa Chadema au ACT Wazalendo ndio wangekuwa wanaongoza Tanzania alafu wakafanya mambo ya kipumbavu namna hii, au ingekuwa Magufuli ndio Mbowe au ndio Lema au ndio Sugu na akafanyiwa uhuni wa namna hii, nasema kama sivyo na Mungu aniangamize leo kama niwe marehemu kama baba yangu. I could have done the same thing. Ningefanya vile vile kumtetea Magufuli kama ingekuwa Chadema au ACT Wazalendo au chama gani sijui ndio wanaoongoza nchi, alafu wakamfanyia Magufuli vile ambavyo hao wengine wanafanyiwa. Kwa hiyo mimi ni kuhani wa haki, si kuhani wa kutetea chama fulani. Anayeonewa ndiye ninayemtetea. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana mliotumika mikono yenu kufanya uhuni na dhambi na ugaidi, jisafisheni mikono yenu kwa kunipa taarifa hizo. Sitawasema popote na mtazawadiwa. Polisi ambao mnatumiwa na washenzi kufanya uhuni, sitawataja popote. Nipeni taarifa hizo na mtazawadiwa vibaya. Asante sana. Na ujumbe nao wasema kwa Sabaya ni kwamba mimi Sabaya nakupa jina langu, naitwa Tobias Marandu. Narudia tena, sichezewi na macowards. Kungelikuwa na mfumo wa sheria unaoweza kukushughulikia wala nisingejihangaisha. Kungekuwa na mfumo ambao unajali justice na wahalifu wanashughulikiwa regardless na hakuna aliyeko juu ya sheria, wala nisingejihangaisha. Lakini kwa hali ilivyo, unahitaji watu ambao watakutumia wewe uwe somo kwa wengine. Pengine wewe hutapata nafasi ya kulijifunza hilo somo, lakini nchi nzima itajifunza kwamba uhuni hautakikani katika taifa lolote lile.